Tudhillu biyadika alkhair. Ya salam, tumeelewana? Qul, sema ewe mfalme mwenye kumpa ufalme mwenye ufalme, wewe ndio unayempa ufalme umtakaye na unamnyang'anya ufalme umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha. Biyadika alkhair, khairi yote ipo katika uweza wako. Kwa usije kumwona mtu mfalme, ukamwona mtu ana cheo ukaona mimi yule. Sio wewe. Ndio maana watu wakadiria wakawa wana uradi wao mwenyewe unaitwa taskhirul qulub. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza wa kullu azizin bi'izzatillahi atazul ya azizu ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la. Naelewa vitu hivi? Wa man i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la dhulla ba'da wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun inna Allaha qawiyyun aziz wa innahu lakitabun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbuhum wa yuhibbuna Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun. Unaona tu watu hivi hivi. Tumsalie Mtume Muhammad. Wenyewe anakuambia hiyo soma kila siku baada ya swala alfajiri, unamuomba Mungu utukufu utapanda tu. Allahumma a'izzani fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum. Alafu namsusa walaqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa. Inaitwa taskhirul qulub. Unapewa ijaza afu ambayo isome kila siku mara mbili, baada ya swala alfajiri na baada ya alasiri. Utaona ukipita hata kama watu wako bilioni 1, ukipita unaonekana wewe tu. Msalie Mtume Muhammad. Kina wamekuja watu sasa hivi hawataki tasawuf. Hawataki tasawuf, watu wamekuja sasa hivi tasawuf sijui, na nyinyi wote mkaogopa, mkawa hamna haja ya tasawuf, mtafeli. Tumeelewana? Ndio haya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayemtukuza amtakaye, anampandisha amtakaye, anamdhalilisha amtakaye na anamshusha amtakaye. Zingine zipo sasa, zipo asbab ukifanya Mungu anakupa izi, na zipo asbab ukifanya Mungu anakushusha. Miongoni mwa vitu ukikifanya Mwenyezi Mungu anakutukuza, kusoma Qur'ani. Ukiifanya Qur'ani ikutawale kuisoma kila siku, Qur'ani sio kitu kidogo shekhi, basi nawe unapata nuru ya Qur'ani, unasimama kama ilivyosimama Qur'ani. Kumswalia Mtume Muhammad, ukimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata izz inda nas. Kufanya ibada ukatukuka kwa ibada, upitwi na swala. Na za hizi sunan, sunna hizi unazifanya zote, unapanda daraja. Na katika vitu vinavyomshusha mtu kibri. Ukijiona wewe ni mkubwa mbele za watu, Mungu anakushusha. Na katika vitu vinamtukuza mtu, jishushe mbele za watu. Ukiona watu, sisi tumeambiwa zamani, ukiona watu wapo hata watatu tu, wewe ukifika pale jioni wewe ndio wa mwisho wao, wewe ndio wa mwisho wao kabisa, Mwenyezi Mungu anakutukuza. Lakini ukiwa na desturi kwamba wewe ndio baba kubwa kuliko watu wote, Mungu anakupiga chini. Man takabbara, man tawadhaa rafa'ahu Allah, man tawadhaa rafa'ahu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunyenyekea watu akawa ni mutawadhi inda nas, watu wote anaona ni wakubwa kwake, huyu Mwenyezi Mungu humpandisha. Mungu fanyaje? Humpandisha. Na mwenye kujifanya yeye ndio zaidi mbele za watu, Mwenyezi Mungu humshusha haraka sana, mara moja tu utamwona atahangaika, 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 mwisho bu anaanguka. Na mifano mnayo.
Miongoni mwa vitu vinavyowashusha watu kusema sema sana. Kila kitu kikianzishwa tu wewe umo. Kuna watu huanzisha mada ya aina yote, yeye anaweza kuchangia. Ukianzisha mada za dini anaweza. Ukianzisha mada za siasa yumo. Ukianzisha mipira yumo. Hata ukianzisha habari za utapeli yumo. Huyu wewe mwangalie, iko siku tu ataanguka, iko sehemu atafeli, iko siku sio mbali. Lakini katika vitu vinavyowapandisha watu ukimya. Asukutu ahayabu. Asukutu, wanasema asukutu ahayabu, kimya kinatisha. Yaani wewe maneno yako, salamu alaikum, wa alaikum salam, hali yako umemaliza. Sio kila kinachosema humo unashuka. Ukiwa mtu mkimya sana, maana yake una akili nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaitumul mikthara fastaikinu bijununihi, mkimwona mtu ana maneno mengi basi kuweni na hakika huyo mwehu. Huwezi ukawa na maneno mengi isipokuwa ni mchache wa kufikiri, na huwezi ukawa mwingi wa kufikiri ukawa na maneno mengi. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahar laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wanasemaje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Umeona, Mwenyezi Mungu anastashhidi hapa kwamba kufikiri ndiko kunapompa mtu conclusion ya kufanya mambo, fikra. Na kuna kufikiri na kuwaza, vitu viwili tofauti. Kuna kufikiri na kuwaza. Kuwaza ni kupi? Ni kule ambako mwisho yote unakata tamaa, unajikataa, unajinyonga. Wewe ulikuwa una mawazo, msongo wa. Lakini fikra haimuangushi mtu. Fikra humpelekea katika ufumbuzi wa matatizo. Tuwe ni wengi wa kufikiri na wala tusiwe wengi wa kuwaza. Mswalieni Mtume Muhammad. Ma yaftahillahu, tunarudia hapo min rahmatin, neema anayoifungua au anayoineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu, neema ya aina yoyote. Watoto ni neema, elimu ni neema, mali ni neema, mavazi ni neema. Yani neema zinajulikana, ile fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Na kuna neema zinazojulikana na zipo zisizojulikana. Unaweza kuwa una neema fulani lakini huioni, wanaiona watu, we mwenyewe huioni. Sawa? Mimi nakumbuka siku moja niliwahi kusafiri miaka ya 90, nilikwenda Pakistani katika mji mmoja unaitwa Multan, katika kazi zetu za dawa hizi. Basi nilikutana na mtu mmoja kijana mdogo tu kule wa Kipakistani, kanitizama akanambia, bwana, mimi naomba ukirudi kwenu nitafutie nauli mimi nije huko huko, na nina hakika kwa hivi ninavyokuona nikija kwenu baada ya miezi 6 nitakulipa hela yako. Si umeelewa vizuri? Yaani kanitizama mimi akasema mimi sina kitu, yeye anasema mimi sina kitu, lakini nakuomba ukifika kwenu Tanzania fanya fanya niletee tiketi mimi nije, na usiwe na wasiwasi, baada ya miezi 6 nitakulipa hela yako. Kwa nini sasa? Sina kuona hivi ulivyo. Sijui mnanielewa vizuri. Kuna watu wakikaa mbele za watu dili. Na kuna mtu akikaa mbele za watu bomu. Sasa sijui macho hayo wenyewe mnayo.
Yaani unakaa na mtu sasa hivi tunakamatwa, sasa hivi hapa hatutoki. Lakini unakaa na mtu sasa hivi tutapata watu, tutapata pesa. Muwe na macho hayo. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Haya. Kwa hiyo neema ziko nyingi, neema ziko nyingi sana. Zote Mungu ndio anayezitoa, na akishazitoa Mwenyezi Mungu neema hizo hakuna anayeweza kuzuia. Ndio ma yaftahillahu min rahmatin, hiyo tanwini ina maana hiyo. Neema anayoifungua Mwenyezi Mungu, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin, ndio neema anayoineemesha Mwenyezi Mungu kwa watu. Fala mumsika laha, hakuna mwenye kuizuia. Huwezi kuzuia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja, alimwambia mmoja katika sahaba zake, walau anna awwalan nasi wa akhirahum, pengine akasema walau jitama'u nnasu ala an yanfa'uka bishay'in la yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, wala in ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lan yadhurruka illa bima katabahu Allahu lak. Tumeelewa eh? Lau watu watakusanyika dunia nzima, wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote wakaweka bunge na mkutano kwamba leo fulani tunataka tumneemeshe, tumsaidie ndugu yetu sallallahu alaihi wasallam, anasema hawawezi wakakusaidia kwa kitu chochote ila kwa kile kile alichokuandikia Mwenyezi Mungu. Hawana chao, hawana chao. Na lau watakusanyika wakasema leo huyu tumdhuru huyu, hawatokudhuru ila kama Mungu ameandika udhurike. Haina haja kuogopa ogopa. Unaogopa, tahadhari ipo, lakini woga kwamba nitarogwa mimi. Kama hujaandikiwa kurogwa utorogwa, na kama umeandikiwa kurogwa utorogeka hata kama huna lolote. Hujai kuona mtu hana watoto, hana mali, hana chochote, lakini karogwa, kila kilala anaota anafukuzwa na nguruwe. Wako watu wana mitihani, yani yeye anaopenda mchana tu kuliko usiku. Watu usiku wanapenda kwenda kupumzika majumbani, yeye ana la haula wala quwata, itakuwaje? Kwa sababu akipata usingizi ni mijoka tu, hili namtembelea huku hili. Wapo watu uchawi ule, mmesikia wachawi? Mchawi wamo. Mwenyezi Mungu awaongoze. Unajua kuna mambo mengine yanakuja kama hobi tu. Unaona, kuna mtu hobi yake yeye kuvuta kiko. Sawa? Hobi yake kuvuta kiko. Mwingine hobi yake kuvaa pensi. Mnunulie, na ndani ana kanzu 70, lakini haoni raha ila atoke kwa yani jua likizama tu anapiga kichubango chake, anatembea tembea mjini, hobi yake hiyo. Basi kuna mtu hobi yake kuroga wenziwe. Yaani akiona watu wanajikuna kuna, yeye ndo anaona raha kweli kweli. Umeelewa vizuri? Wamekuja vipofu vitatu, watu wote hawaoni, kawaroga yeye, yeye pale ndo safi, wale nimewakomesha hapo. Hobi, acheni hobi hizo bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Sawa? Haya. Wama yumsik fala mursila la, na kile anachokizuia hakuna mwenye kukiachia. Kama Mungu ameandika usipate, upati tu. Na hapa kuna ugomvi mkubwa sana hapa kwenye nini? Kama kule kuna ugomvi kule mwanzo. Mara nyingi watu waliopata wanaona wamepata kwa akili zao na ilmu zao, kama Karuni vile, innama utituhu ala ilmin indi. Karuni alisema hivyo, mimi nina mali hii kwa sababu nimesoma, kwa sababu mimi mtaalamu msomi, ndio maana nina kila kitu. Wako watu hivyo. Na mtu huyo usichanganye, siku umepata matatizo ukaenda kumuomba mtu mwenye uoni huo, siku ukajikosea ukaenda, anaweza kukwambia maneno mabaya, amenikupe tu hivi hivi, hela anapewa mwanamke bwana, na utakuja tena siku nyingine. Au amnisikii leo? Inasikika vizuri? Yaani siku ukakosea ukaenda kwa mtu ambaye Uoni wake kila alichokuwa nacho anaona amekipata kwa sababu ya hicho alichokuwa nacho, ima ilmu au wenyeji au madaraka au. Sawa. Sasa siku ukapata matatizo ukaenda kumuomba yule, atakachokujibu usishangae. Anaweza kwambia vipi bwana, anakupa hela lakini usirudie tena bwana, hela unapewa na wake bwana, usije. Wewe tena unakuwa nani tena? Kuna ugomvi huo. Na kuna ugomvi watu sasa wanauza, wanafanya kazi, wanahangaika lakini hawapati. Hamna watu wao. Kila siku asubuhi anatoka nyumbani anakwenda kazini, kila leo, kila leo, lakini anachokipata hamna kitu. Mwenziwe anafanya kazi ile ile anapata, haijui aya hii. Anaanza kuwaza sasa, narogwa mimi, huyu mwenzangu akunikalia vizuri, mbona wote tunatoka na guta asubuhi, yeye anarudi na 5,000, mimi narudi bila. Wama yumsik fala mursila lah, wama yumsik, na anachokizuia Mungu hakuna mwenye kukitoa, sio mtu. Ushaandikiwa hivyo. Na riziki hii, warizqu maksumun, riziki nini? Maksumu, kila mmoja ana fungu lake. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki kwa mtakaye, lakini wengine anaifinya. Mwingine anapewa tu, anapewa tu na Mungu kila dakika, anapewa tu, anapewa sana, lakini mwingine kila dakika zikienda alichokuwa nacho kinaisha, mpaka basi, mpaka anarudi msikitini anaanza kuswali sasa. Na nimechunguza mara nyingi, tunaoswali swali hatuna hela. Uongo uongo? Ndio maana yake swala nyingi humu. Niliwahi kuingia sehemu fulani, mtu mmoja akaniambia, unaona huu msikiti huu? Nikamwambia nauona. Ulikuwa wamejaa watu kama hivi mlioja nyinyi. Akasema sikongope mtu wote, huu msikiti mtupu. Mtupu. Sasa hamna anayeswali hata mmoja, wote wanakuja kumuomba Mungu riziki yao. Kuna kuswali na kuja kumuomba Mungu mambo yako. Nirudie hapo. Yashavurugika huko. Ama kazi ushafukuzwa. Sawa? Sasa unaingia msikitini, wewe kuja kuswali, umeja kutengeneza mambo yako. Wengi hao. Tena ukimwona huyo usimsemeshe. Akiingia alasiri mpaka isha, akiweka japa lake la uso hapa sio mchezo. Hasemi subhana rabbiyal azim wa bihamdi hata kimoja. Sasa ya rabbi, rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Yani anaomba mambo yake tu. La, njoo kuswali kwa maana ya swala. Sawa? Mwenyezi Mungu atutengeneze. Sasa nasema upande huu wa pili pia una ugomvi mkubwa sana, kwamba mtu anafanya kazi, anajitahidi, anauza vitumbua, anafanya vya kuvifanya, lakini maskini anapata kidogo au hapati. Miaka ya nyuma niliwahi kusema kwamba riziki ina mafungu manne tu. Watu wa taarabu ndio wanasema riziki mafungu 7, lakini riziki ni mafungu mangapi? Watu wa taarabu wanasema riziki mafungu 7. So wamepata wapi yale matatu? Watupe elimu na sisi. Wa fawqa kulli dhi ilmin, na sisi watufundishe riziki mafungu yake manne. Kuna mtu Mungu amemjalia ana riziki kubwa sana, anaipata pasi na shaka na taklifu na taabu. Riziki yake kubwa, hafanyi chochote, yani vitu vyake anafanya vidogo vidogo tu, lakini anapata kweli. Hilo fungu la kwanza. Fungu la pili ni mtu ana riziki kubwa pana ndefu kama ya huyu, lakini yeye anaipata kwa tabu sana, akose kose kufa, atukanwe, abebe mizigo, asafiri awe mbali na mji wake miaka 10, ili mradi anapata mashaka, ila ana hela kama za yule. Tofauti yake yule kazipata kwa wepesi, tukakaa saa nyingine msikitini tu kama hivi, anasema sema hivi, lakini ana mzigo wa kutosha, au mwalimu wa chuoni tu. Lakini ukimtizama kama una akili mbaya, ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahsabuhumul jahilu Aghnia. Sasa mwizi huyu. Kweli kuswalisha tu. Koti lile hapana, mchango ule sadaka ile. Unaanza kumpiga hesabu sasa. Siamisi sijai kumpiga hesabu imamu. Usifanye hivyo bwana. Mungu ndo anatoa riziki. Yaani unaanza kupiga hesabu na kumtafutia kazi. Hapana, hapana, hapana. Sadaka zetu zile. Wakati wewe utoi, wanatoa wenzio, lakini wewe inakuuma. Ile sadaka zetu. Imamu na gari. Arrizqu maqsumun inda. Riziki Mungu anatoa kwa mafungu. Kuna mtu anampa nyingi sana, hapati chochote, hafanyi chochote, katega vitu vidogo vidogo tu. Na kuna mwingine ana riziki kubwa kama huyu, lakini anapata tabu, anatoa juhudi kubwa, hard effort. Anaamka alfajiri, analala alfajiri, kila siku analala kesho. Hakuna siku aliyolala leo hata moja. Kila siku analala, maana baada ya saa 6 kwenda mbele analala, na kesho hivyo hivyo. Haogi huyo. Anaoga saa ngapi? Kwa mchezo nini? Ana malori 50 yote mabovu, analala. Anaweza kuoga? Huyo mdomo wake kwanza unasema hata. Haya. Kuna mwingine fungu la tatu, ana riziki ndogo ya kawaida inayomtosha, lakini hana tabu nayo. Hana, lakini riziki yake 5,000 anaipata kila siku. Katega tu kidogo, anauza peremende. Big G. Unazijua binjila? Watu wa Tanga wanajua binjila. Binjila ni zile tunda za nini? Za maboga zile. Anaokota zile, anazikaanga kaanga, akizipiga na chumvi, akiziuza, anajenga mwenzio kwa binjila zake. Binjila nzuri sana, nitakuletea Sheikh, sasa wewe zinakufaa. Kwa sababu uzuri wa binjila usiku ulali. Unakuwa kaa kenge usiku kucha. Alhamdulillah. Zamani mabibi zetu kwa tunaona mabibi zetu wa mama za baba, akifika jioni karibu babu anarudi, anachukua binjila zake anazitwanga twanga afu anazitia kwenye wali juu hivi. Umeelewa? Miundo mbinu ile ya usiku ile. Yeah. Siku hizi utawapata wapi mambo ya digital? Siku hizi watu wanakaa na simu mchana kutwa usiku kucha. Binjila nini? Unajua binjila? Sheke zinakufaa sana. Mwenyezi Mungu aturudishe kule kutoka. Basi kuna mtu kazi yake kuuza nini? Binjila tu, anauza binjila lakini mambo yake yanakwenda. Kuna wa mwisho sasa, riziki yake ndogo lakini tabu anaoipata baba utachoka. Anafanya kazi Kariakoo, ana mkokoteni wake. Yeye anakaa Kitunda, anabeba mizigo ya watu kutoka Kariakoo kupeleka Sinza. Mzigo ule ule ukipakiwa kwenye kirikuu ni 40,000. Yeye akipakia mzigo ule ule katika mkokoteni wake ndo kaanza mbali kubageni, anaanza 5,000, anaangukia 3,000. Na wewe tena wala hujui, ndio unamlalia tu. Eh bwana 5,000. Mwambie bwana ndugu yangu wewe bwana 5,000, basi tushuke shuke mpaka 3,000 2,000. Akitoka Kariakoo na ule mzigo mpaka huko Mbezi mwisho, akirudi siku imekwisha, anaenda zake Kitunda. Anatoa nauli hapo hapo, anafanya nini? Kila siku ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msigombane kuhusiana na riziki zenu. Arrizqu wal ajal maktubani ala lawhi, law sabarna lakana arrizqu yatlubna walakin khuliqna ala alajal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi, riziki na muda wa kuishi duniani hapa, vitu viwili hivi vimeandikwa katika Lauhul Mahfuz tangu mtu akiwa hajazaliwa hapa, kabla hajazaliwa mtu yoyote katika sisi, kishaandikiwa riziki yake ni ngapi na muda atakaoishi hapa Dar es Salaam au Magomeni au duniani ni miaka mingapi. Hakuna eti riziki yako unaikuta huko. Na mtu akiwa katika tumbo la mama yake kwa kiasi cha miezi 4, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika waje kumwandikia mambo yake, riziki zake pamoja na muda wake na mambo mengine mawili inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie tuyajue haya. Usigombane na mtu kuhusiana na riziki, ila jitahidi kutafuta riziki yako ya halali.
Mmenielewa vizuri? Usimroge mtu kwa sababu ya riziki. Jitahidi utafute riziki yako ya na Mwenyezi Mungu katika kuhangaika kwako anapenda sana. Inna minadhunubi dhunuban, inna minadhunubi, anasema hakika katika madhambi kuna madhambi hayo, la yukaffiruhu kathratu salati wala siyami wala alhaji wala kadha wa kadha illa sa'yu fi talabil halal. Maneno ya Mtume. Sasa kuna madhambi hayafutiki madhambi hayo, si kwa wingi wa kuswali wala kufunga Ramadhani wala kuhiji wala kufanya kutoa sadaka. Madhambi hayo ni magumu, hayafutiki, hayafutwi na kitu chochote, isipokuwa yanafutika madhambi hayo kwa mtu kutoka nyumbani kwenda kutafuta maisha. Kitendo cha kutoka nyumbani kila siku unaenda kutafuta maisha yako, miongoni mwa vitu unaopata faida pale ni kufuta madhambi haya. Kwa nini Muislamu hutaki kufanya kazi? Leo eti wasiokuwa na kazi wengi ni Waislamu, wakati ndani yake kule kufanya kazi kwenyewe ni ibada. Kule kufanya kazi mwenyewe ni ibada. Kinachotusumbua tuna kopi kwamba lazima watu wote tufanye kazi fulani, lazima tufanye kazi sio lazima kufanya kazi fulani. Kazi ziko nyingi sana za kufanya na zote zinaleta riziki, na ukiamua wewe tu kufanya kazi fulani, huenda ukuandikiwa kufanya kazi hiyo. Umeelewa? Wa kul i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Mwenyezi Mungu anasema fanyeni kazi, lakini kazi hazifanani, kila mmoja ameandikiwa kazi yake. Inna sa'yakum la shatta. Au hamjasoma aya hiyo wakati mko chuoni? Inna sa'yakum la shatta, kazi zenu ni tofauti. Huyu fundi cherehani, yule mjenga nyumba, huyu nini fundi mitaro. Kuna mtu yani hapati riziki mpaka wakati wa mafuriko, ima mafuriko ya vyoo au mafuriko ya mvua. We uwezi, lakini mwenzio ukimpa ile fimbo, anavyoingia kule chini anazama katika choo chako, kinabaki kichwa tu namna hiyo. Ndio Mungu kamwandikia wa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Tizameni, kila mmoja na kazi yake, na wallahi ukigundua kazi yako utaishi vizuri kweli kweli kuliko kuamua kufanya kazi ya mwenzio. Natoa, mimi napenda kujitolea mifano mimi. Watu wengi nikitoa mifano mimi hawapendi. Hata mtu mmoja juzi kaniambia, kwa nini Walidi unapenda kujitolea mifano? Naambia najitolea mifano kwa sababu najijua. Mimi sikujui wewe, nitakutolea mfano wewe. Najitolea mifano kwa sababu najijua mimi mwenyewe maisha yangu. Mimi nilisoma haya haya kwa miaka mingi, kisha nikarudi nikaanza kufanya kazi hizi hizi kwa muda mrefu kama miaka 10 15. Maisha yalikuwa bado hayajakuwa mazuri. Nikapata nafasi nikaenda katika Dauratul Imamia Misri, nikakaa kidogo kule. Sikukaa sana, muda mfupi, lakini niliwaona watu wanavyoishi kule. Nikarudi nikasema, ah, kumbe bwana. Na maana yake nini? Siku moja niliwahi kumuona mmoja katika walimu zangu niliokuwa nikimpenda sana, alikuwa anaitwa Salah Zaidan. Sheikh Hussein ulimkuta? Daktari Salah Zaidan, mwalimu alikuwa anatufundisha sheria, mambo ya usulul fiqh, mirathi, wa. Nilimpenda sana. Na yeye alikuwa akiingia darasani ananiita mimi mwanawe, kwa sababu kichwa wakati ule kilikuwa kiko kizuri, anachokisema kimekaa. Akaanaita, alikuwa ananiambia aina bunayya Walid. Yani akiingia darasani kabla ya kufundisha mimi nikae mbele yake, na yeye ndo anapata wazimu. Walimu wanakuwaga hivyo, umeelewa? Sasa siku moja nimetembea maeneo ya Ataba, Sheikh Hussein anajua Ataba. Nimetembea Ataba kule, nikamkuta kumbe ana kijimgahawa kidogo anauza chai. Nikashangaa, profesa anauza chai. Nikawa namtizama na yeye kaniona, akaniambia fakiri yeye ya Walid, fakiri yeye, alilmu haga wal amal haga tani. Ya salam. Fakiri yeye, unawaza waza nini, unanitizama unanishangaa? Ndio yule yule mimi Salah Zaidani. Alilmu haga wal amal haga tani, elimu kitu kingine na kufanya kazi kitu. Nikasema ala, kumbe ndio maana mimi sina hela, kumbe nimeng'ang'ania elimu tu. Nilivyorudi huku, mbona wanafunzi walinitafuta, maana kimecha nilipatiliza kusomesha kidogo, kufanya kazi. Nilihangaika miaka mitano, 2000 mpaka 2004, 2000 mpaka 2000 nilihangaika. Kuna watu wengine na ni imamu hivyo hapa hapa Kichangani, 2000 mpaka 2004 naswalisha kidogo tena, nilikuwa nakuja kutega alfajiri na umnioni tena mpaka isha. Katikati hapo nilikuwa nafukuza fedha. Miaka 5 nilihangaika mpaka siku moja nikakutana na mmoja katika mashehe zangu na babangu pia aliniambia, Walidi, mimi nimekustiri wewe unajifunua. Si mchawi kuambia maneno hayo. Mimi nimekustiri bwana, wewe unajifunua. Nini unahangaika na malori, kuuzauza maji, kuhangaika barabarani? Acha, riziki yako iko huku. Nikakabidhiwa msahafu. Nikafikiri, nimesema kuna kuwaza na kule. Nikafikiri, nikapata ufumbuzi, nikarudi chini. Ndio huyu hapa sasa hivi Walid Alhad. Msalie Mtume Muhammad. Kipaji kina K4. Kipaji au ilmu ina K hizi. Chukua hiyo tufunge darasa yetu sasa. K hizi 4. Aya yetu leo moja tu. Ma yaftahillahu min linnasi min rahmatin fala mumsika la. Wa ma yursil fala mursila min ba'di. Ni darasa kubwa sana ile, sawa? Na darasa inaisha hapo. Kipaji kina K4, kina yani hata hicho kipaji ulichokuwa nacho wewe. Kuna watu hapa ni vipaji vyao ni sanaa ya kuchonga chonga vitu, ndio? Kuna mwingine ni mwalimu, ni kipaji hicho. Kuna mwingine imamu, ni kipaji hicho. Sawa? Kuna mwingine ni mjenzi wa majumba, ni kipaji hicho. Ili mradi kila kama tulivyosema, inna sa'yakum, mambo yetu si ni tofauti. Umeona watu wa kupiga picha, ni kipaji hicho. Sasa kila kipaji kina K4. Zingatia hayo, yatakusaidia wewe na watoto wako. Kwanza, kipaji chako kitambue. Na kipaji gani mimi? Kipaji chako ni nini? Kitafute mpaka ukijue kwamba hili ndio jambo langu, hili ndio mimi ni mfanya biashara, mimi ni mkulima, mimi ni mfanya kazi, mimi ni driver, mimi ni askari, au mimi ni daktari, mimi ni mwalimu. Vyote hivyo ni nini? Tumeelewana? Kwanza kitambue, kihakikishe. Ukishamaliza kukitambua ukakijua, K ya kwanza. Ya pili, kiendeleze. Endelea kusoma katika kipaji chako, usitosheke nacho. Ingia sasa katika kutafuta watu wenye vipaji kama hivyo chako wewe, wanaishije? Uliza, iga, nenda darasani. Hicho K ya ngapi hiyo? Kitambue, kiendeleze. Cha tatu, kiombe Mungu. Mwambie Mungu, hili ndio jambo langu, nitizame mimi katika jambo hili. Ya Rab, mimi refari, nitizame. Hamisi ya kufanya jambo hilo kila mwaka anafungiwa. Kafungiwa FIFA, mimi nikamfanyia dua, mambo yakawa mazuri. Kacheza chezesha miaka miwili mitatu, huyu hapa. Unaona? Na nini tena? Dua. Hicho ulichokuwa nacho usikiache hivi hivi. Innamal hayatu aqidatun wa jitihad. Maisha yana nguzo hizi. Maisha kwanza Mungu, pili juhudi. Sawa? Mwambie Mungu, ya Rab, mimi tena ndo imamu hapa msikitini Kichangani, mimi ndo imamu ya Rab, lakini juu yangu kuna Walidi na mimi simwezi, basi angalau tuwe sawa sawa. Umesikia Jafari? Mursalina akanikimbia leo. Unakwenda tu anakuburuza mwenzio, anakuburuza. Muombe Mungu, ya Rab. Lau ungekuwa tuna muda ningekaa hapo sana. Mwombe Mwenyezi Mungu, mimi nataka kuwa kama yule. Usimuhusudu. Husda mbaya, mbaya husda. Innal hasada ta'kulu alhasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba. Hasadi inakula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni. Kuwa na wivu naye tu, lakini usimuhusudu. Usimuhusudu. Muulize, bwana unafanyaje fanyaje mpaka unakuwa hivi na mimi nataka. Anakupa siri. Na wewe ukiulizwa usikatae kutoa material, kwa sababu kadri unavyotoa material Mungu anakupa mengine. Haiwezekani eti wewe unasaidia Mungu akumalize kwa ulichokuwa nacho. Kalla washa. Umeelewa shida?
Msikiti mzima unauza kofia peke yako, wafundishe wenzio kuuza kofia. Hawataki. Anasema anawafundisha hawataki. Ndio vipaji vyenyewe. K ya ngapi hiyo? Ya kwanza kitambue, ya pili, ya tatu, ya nne kitangaze. Usikae nacho nyumbani. Sasa toka mbele za watu. Jamaa, mimi nauza kofia. Hiyo ndio inaitwa marketing sasa. Nini? Toka nayo kofia. Tena wakati mwingine unaweza kuwa hata mimi kuna wakati nilikuwa nafanya biashara ya kofia. Nilikuwa nafanya biashara lakini kwa sitangazi. Nanunua kofia navaa. Alafu nakuja nayo msikitini hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Huku natingisha tingisha kichwa hivi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Unashughulika mpaka unaiona. Bwana, bei gani kofia umepata wapi? Nikamwambia hii nimenunua. Nafanya biashara. Nimenunua 500 nauza 600. Toka mbele za watu kwa ulichokuwa nacho. Mimi nawaambia mara nyingi vijana naowalea kule, umejua alifu usiikalie chini. Ukiona nimeihakikisha alifu nilokupa ndio, nenda kamtafute wa kumfundisha. Nenda, usikae nayo tu. Eti unaogopa nikimfundisha huyu atajua atanishinda mimi. Kala wazi. Haiwezekani. Mungu hana mipango hiyo. Unajua inna atainaka na tafsiri zake na vyombo vyake na balagha zake. Nenda kamwambie mtu njoo, bwana mimi inna atainaka hii ninayo. Sawa? Sio unakaa nayo tu mwenyewe, nikimpa yule atanizidi. Haiwezekani. Aya yetu leo, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Unaona, baada yake yeye, wa huwa alazizu, naye Mwenyezi Mungu ni mshindi, alhakimu, mzuri wa kupangilia. Yani Mungu kila kitu anakiweka sehemu yeye. Mungu ndio mwingi wa hikma, ndio anaitwa hakimu. Hakimu ina maana nyingi. Miongoni mwa maana za hakimu ni mjuzi. Miongoni mwa maana za hakimu ni hakimu wa mahakamani. Miongoni mwa maana za hakimu ni mtu anatumia vizuri kichwa chake kwa kuhifadhi. Ni nani huyo? Hakimu. Miongoni mwa maana za hakimu ni mtu anaweza kupanga vitu katika shefu zake, katika yani anakaa na watu kwa namna walivyo. Niliwahi kuandika siku moja katika ukurasa wangu, usijitaabishe ukataka kuishi na watu wengi kwa staili moja. Yani kuwa na hikma, kuwa na ukataka kuishi na watu wengi kwa namna hii. Yani unavyoishi na Walidi ndio uishi na Jafari, ndio uishi na Abedi, hivyo hivyo ndio uishi na fulani. Haipo hiyo. Usijitaabishe ukataka kuishi na watu kwa namna moja. Wote ni binadamu kweli, lakini kila binadamu yuko namna yake. Kama vile kofia na kiatu vyote ni mavazi, lakini kofia uvaliwa wapi na kiatu mguuni. Sasa ukitaka siku moja uvae kofia mguuni na kiatu kichwani, ukija hapa sasa tayari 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 watu wabaya bwana, shamroga yule. Hapana, kataka kwenda na usawa wa mavazi. Na binadamu hivyo hivyo, kuna mtu kofia, kuna mtu kichwa, kuna mtu kiatu. Mzee, kofia mheshimu, mweke kichwani. Akitoke kiatu mkanyage, wala usio na wasiwasi. Unatulia naye. Ukitaka kumpandisha juu, wa kwanza wewe kukuangusha. Hiyo ndio inaitwa hikma. Alhikmatu wad'u al-ashyai fi mawadhi'iha. Hikma ni kuyaweka mambo katika sehemu zake. Sheikh Abdallah, umeelewa vizuri? Basi hata kama una mke zaidi ya mmoja, hata una mke zaidi ya ukataka sasa, kwa sababu wenyewe anakuambia mume wetu, ala, lazima uangalie katika wake, huyu staili yake ni hii, huyu staili yake ni huyu. Basi na watoto wako na watu wako misikitini huko, huwezi kukaa na watoto wadogo kama unavyokaa na watu wazima, huwezi kukaa na watu wazima kama unavyokaa na watoto, huwezi kukaa na watu uliosoma nao sawa sawa na watu ambao hujasoma nao, umekutana nao ukubwani, vitu vitu tofauti. Lakini kuna mtu anakuwa hana kiasi hicho, neno lake ni moja tu, akiwa na babake neno lake ndio hilo hilo, akae na watoto wake. Basi mimi nikikutana na mtu kama huyu napata tabu kweli, haiwezekani. Jichunge kwamba maneno haya nataka kuyasema hapa mbele ya hawa yanafaa, maneno haya nataka kuyasema mbele ya hapa yale yale, lakini hapa haya hayafai.
Nguo hizi hapa naweza kuvaa, nguo hizi hapa sivai. Si inaeleweka vizuri? Inaeleweka sana. Mwenyezi Mungu yeye ni hakimu. Mwenyezi Mungu ndio maana unaona katuumba hivi. Kuna mtu mrefu, kuna mtu basi yule aliyokuwa mrefu Mungu anajua ningemfanya mfupi ingekuwaje. Alomfanya mfupi sasa anamtia vitu, yani anamkomesha katika ule utamuona kabisa mjanja, vurugu mechi, je, angepata kimo yule. Ndio maana Mungu anamtoa toleo la mwisho kabisa. Yani anampiga toleo la mwisho, anampiga loki pa, hajulikani mtoto wala mkubwa, kwa sababu ana matata. Mifano tu hiyo Umeelewa sasa? Mtu mmoja juzi anambia, mimi bwana basi tu nimezaliwa Afrika, lakini mimi ningezaliwa Ulaya. Baba angekuzaa Ulaya wewe nani? Nani angekuzaa? Wewe huku huku tu. Huku huku ndio Mungu kaona huku kuna kufaa huku. Kule utakwenda kutembea tu, lakini uje huku huku. Asante, umeelewa? Mrangi mrangi msambaa. Bwana mimi rafiki yangu ningekuwa Mwarabu wapi? Na Uarabu wewe hivyo ulivyo. Hujakuwa Mwarabu ushakuwa Mwarabu. Je, ungekuwa Mwarabu sasa hivi unatusumbua sisi. Mungu ni hakimu. Hii ni zote ni tafsiri yake. Umeelewa vizuri eh? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuyashike maneno haya, tuyatie katika maisha yetu kila siku. Mwenyezi Mungu atujalie kwa baraka ya Qur'ani ya Ramadhani, basi atubadilishe mawazo, atubadilishe fikra, zende katika namna ambayo kwamba yeye inamridhi, lakini ina kheri na sisi. Wama alaina illa albalaghu mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa illa atqiya ulama. Nahza bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra bir ridha minka al-uyun. Waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun. Wa fi استر anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa manzil al-haqqi da'ana wal wafa. Bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa. Wa ala sahbi al-masabih alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa alul anna al-mushkilati. Ahsantum. Bukra.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.